Naam, tunaendelea na kama tulivyokuambia, leo ni siku ya ukombozi wa Afrika ama tunaweza tukasema siku ya Afrika, kumbukumbu muhimu pia barani Afrika baada ya nchi nyingi za Afrika kupata uhuru wao kutoka kwa wakoloni, kutoka kwa Waingereza, Wajerumani na mataifa mbalimbali. Ikawa ni mwanzo wa kuanza kuijenga Afrika inayojitegemea, Afrika huru. Na mwanzo huu ulikuwa ni baada ya kuanzishwa kwa Umoja wa Afrika OAU mwaka 1963 na baadaye kuitwa AU. Na sasa takriban nchi 54 ni nchi wanachama wa Umoja wa Afrika, na mwanachama wa hivi karibuni zaidi kujiunga ni Sudan Kusini ambayo ilipata uhuru wake ama ilijitenga na Sudan hivi karibuni. Lakini yako mengi ambayo yamekuwa yakijadiliwa ama ndoto ambazo zimekuwa zikikimbiliwa ili kuhakikisha Afrika inakuwa moja. Afrika inakabiliana na changamoto zake kama vile vita, majanga mbalimbali, magonjwa, lakini kubwa zaidi umasikini ambao umedumu kwa karne na miongo mingi. Sasa wakati huu ambao tunakumbuka miaka 60 tangu kuanzishwa kwa Umoja wa Afrika, tangu Afrika ilipoanza kujijenga kama Afrika huru, kujijenga tena baada ya kutawaliwa na ukoloni kwa miaka mingi, nini ambacho tunakiona cha tofauti? Nini ambacho tunakiona kama hatua ambazo zinapigwa? Hebu tujadili hili kwa kina tukiwa na mwana historia, mtaalamu wa historia, mhadhiri wa historia kutoka Chuo Kikuu cha Kiislamu cha Morogoro MUM, ambaye ni Fadhili Mtani. Karibu sana Fadhili.
Asante, nashukuru.
Habari za Morogoro?
Nashukuru sana. Ni nzuri tu. Habari za hapo Dar es Salaam?
Habari za Dar es Salaam njema kabisa, na tunashukuru kuwa nawe kwa sababu tunazungumza kuhusu ukombozi wa Afrika. Ukombozi wa Afrika ni historia, ukombozi wa Afrika ni safari. Kama mwanahistoria unaweza ukaielezeaje kwa muhtasari?
Ukombozi wa Afrika ulianza wanasema kuanzia miaka ya 58, lakini harakati zilianza nyuma zaidi, lakini kuanzia mwaka 57 nchi za Afrika zilianza kupata uhuru, na tangia hapo harakati za ukombozi ziliendelea, zilifanywa na watu kama wakina Kwame Nkrumah, wakina Mwalimu Nyerere na viongozi wengine Afrika. Kwa hiyo ilikuwa ni ukombozi kwanza, harakati za ukombozi wa kisiasa, harakati kujitoa katika makucha ya wakoloni na kuhakikisha kwamba nchi zetu hizi za Afrika, na sio Afrika tu, kwa sababu ukombozi, dhana ya ukombozi haikuwa Afrika tu. Afrika iliunga mkono pia ukombozi wa maeneo mengine kama vile Asia na Latin America. Kwa hiyo dhana ya ukombozi haikuungwa tu mkono na wanasiasa, bali vile vile wasomi mbalimbali walishiriki katika jitihada hizi za kuhakikisha kwamba nchi hizi ambazo zinatawaliwa na ukoloni zinakuwa huru. Kwa hiyo mwaka 63 nchi 63 ilivyoanzishwa OAU, harakati zikapamba moto, ikawa ni platform. OAU ni platform rasmi ya kuhakikisha kwamba nchi hizi za Afrika zinapambana na mpaka kufikia mwaka 93, sorry, mwaka 90 nchi nyingi Afrika tunaweza kusema almost zote zilikuwa tayari zimepata ukombozi kwa sababu mwaka 90 Namibia, 91 Namibia ilipata uhuru wake. Kwa hiyo Afrika kwa dhana ile ya ukombozi na kupata uhuru, nchi zote Afrika zilikuwa zimepata uhuru. Kwa hiyo huo mwanzo ulikuwa ni uhuru wa kisiasa. Kwa hiyo hiyo ni dhana ya ukombozi kwamba kuhakikisha nchi hizi ambazo zipo kusini mwa jangwa la Sahara, nchi za Kiafrika kwa ujumla, Latin America na nchi za Asia zinakuwa huru, basi zijiendeshe zenyewe.
Sawa sawa, Hiyo ni safari ya ukombozi wa kisiasa na unadhani sasa baada ya hapo Afrika ilikuwa baada ya miaka ya 90 ilianza safari ya kujikomboa kwenye vitu gani hasa?
Naam, baada ya miaka ya 90 kulitokea mabadiliko makubwa sana katika siasa za dunia na siasa za Afrika kwa ujumla. Kwa sababu baada ya nchi hizi kupata uhuru, dhana ikawa ni kwamba sasa tuna uhuru sasa wa kisiasa, lakini hatuna uhuru wa kiuchumi. Nchi zetu bado maskini, maskini kupita kiasi, Na kama unavyojua hizi nchi zilipata uhuru, lakini zile legacy kwa maana ya tulirithi yale tulioachiwa na wakoloni. Kwa hiyo hata sera zetu za kiuchumi, kisiasa na vitu vingi vilibakia kuwa vya kikoloni. Sasa dhana ikawa ni kwamba lazima tutoke huko sasa kwenye uchumi ambao ni wa kikoloni, tuendeshe uchumi wetu. Kwa hiyo harakati zikahama sasa kutoka kwenye siasa kuja kwenye uchumi. Kwa hiyo sasa hivi mpaka sasa dhana ya Afrika ukombozi imepoteza ile, yani sio ya kisiasa sana. Naweza nikasema mimi kwamba dhana ya ukombozi wa kisiasa imekufa, japo hata kisiasa bado sidhani kama tumekomboka sana. Kwa hiyo nguvu kubwa imewekezwa kwenye kujikomboa kiuchumi kwa sababu ya matatizo mengi yanayotukumba Afrika sasa ni ya kiuchumi. Kama ulivyosema hapo mwanzo, tuna shida ya umaskini unaongezeka, na umaskini wenyewe ni kwamba wale maskini wanazidi kuwa maskini zaidi. Sasa tutoke kwenye siasa tuje kwenye uchumi wa mtu mmoja mmoja na kuendelea jamii, kaya, mpaka kwenye kuboreka kwenye uchumi wa nchi. Kwa hiyo sasa focus ipo hapo, sio kwenye siasa tena.
Sasa,
Na hiyo ni kwa sababu na hiyo ni kwa sababu hata ukiangalia wale viongozi waliokuwepo mwanzoni wakati wa harakati za ukombozi, ile mindset waliokuwa nayo hawapo tena. Afrika sasa hivi sio ya Nyerere, sio ya Kwame Nkrumah, sio ya Mandela, Banda na nani. Kwa hiyo wale walioleta dhana ya ukombozi hawapo. Tuna kizazi kipya na history, kila zama na watu wake, na watu waliopo sasa, viongozi wetu waliopo sasa wanaamini kwamba ukombozi wa kiuchumi ndio utatutoa sisi kwenye umaskini kuliko ukombozi wa kisiasa, kwa sababu nchi zote zimekuwa huru sasa, bendera zetu zinapepea kwenye ikulu zetu na kadhalika.
Sawa sawa. Sasa kimsingi umesema tayari tumeupata huo ukombozi wa kisiasa na tunafahamu kama ukombozi
japo mimi bado sikubaliani naye 100%.
Na ndio nataka niulize hapo kabla ya hapo Messi. Nilikuwa nataka niulize kama tumepata ukombozi wa kisiasa na tunafahamu kwamba uchumi unajengwa na siasa. Kama tungekuwa na ukombozi wa kisiasa ambao kweli ni ukombozi wa kisiasa ambao ni dhahiri, pengine ingekuwa rahisi kwetu kujenga sasa uchumi, kwa sababu sasa hivi pia licha ya kwamba nchi hizi zimepata uhuru wa bendera, lakini bado kwa namna moja ama nyingine zinaendelea kutawaliwa kwa mwamvuli wa ukoloni mamboleo.
Kuna mkono.
Je, tunaweza kuthubutu kusema bado kwamba Afrika, katika hizi nchi za Afrika kweli wana ukombozi kamili wa kisiasa?
Naam, kama ulisikia vizuri nilichokisema kwamba hii ni dhana ya viongozi wetu Afrika, wanaamini sisi tupo huru kisiasa. Mimi binafsi sikubali kwamba tupo huru kisiasa 100%.
Ndiyo.
Ukiangalia hata wewe ni kwamba maamuzi na sera nyingi zinazohusu mambo ya siasa na hata uchumi bado hatuziamui sisi wa Afrika. Yaani bado zinaamuliwa kwenye miji mikubwa Brussels, Washington, London na sehemu zingine. Yaani hata ukiangalia kwa mfano mgogoro wa Sudani, ukiangalia kwa kiasi kikubwa yani wale wanaoshawishi huu mgogoro sio wa Sudani wenyewe, kuna forces ziko nyuma, umeona. Kwa hiyo maamuzi, yani sisi tuna ule uhuru ambao tunaamini tunao, lakini maamuzi juu ya kuendesha siasa zetu, juu ya kuendesha mambo yetu kiuchumi, kijamii, bado kwa kiasi kikubwa yanafanyika kwenye taasisi kubwa hizo za kifedha, kwa mfano IMF, World Bank na vitu vingine. Kama ulivyosema, ukishakuwa na nguvu ya kisiasa, maana yake pia unaweza ukacontrol uchumi. Lakini sasa sisi hatuna hiyo, tuna uhuru ambao tumepewa tu kwa maana ya kuendesha mambo yetu ya ndani, lakini si kushiriki kwenye maamuzi makubwa yanayohusu dunia. Ndio maana hata unaangalia mgogoro wa Sudani, Afrika hakuna ambacho inachokifanya. Utasikia tu ni Marekani imesema hivi, Urusi imesema hivi. Sasa sisi nafasi yetu katika kuamua haya hatima yetu kisiasa Afrika ni ipi? Bado kuna challenge. Hata chombo ambacho kwa mfano AU ambayo ndio ilipaswa kuwa muhimili mkubwa wa kuhakikisha Afrika inakuwa sehemu ya amani, inaendelea na nini, unaiona yenyewe inalegalega. Kwa hiyo Ni dhana ya viongozi tulionao kwa sasa Afrika nzima, wakiamini kwamba tuna uhuru wa kisiasa, lakini operationally, yani ukiangalia namna mambo yanavyofanyika, bado tuna maamuzi ambayo yanatoka nje ya Afrika na sio Afrika.
Hapo hapo na ulizungumza awali kwamba viongozi ambao tulikuwa nao mwanzo, mawazo yao na malengo yao ni tofauti na viongozi ambao tunao sasa hivi. Sasa hawa viongozi wa mwanzo walifanikiwa kutuondoa kwenye huu ukoloni kabisa na tumekuwa huru kama tunavyosema tuna uhuru wa bendera. Viongozi wa sasa wanakwama wapi? Je, wale wa mwanzo walishindwa kuturithisha hii ari ya kwamba tutakomboa bara la Afrika vizuri, au hawa wa sasa wameshindwa kuchukua kile ambacho walifundishwa? Wanakwama wapi hawa viongozi wetu wa sasa?
Kuna sababu moja kubwa mimi naiona ni utandawazi. Yaani miaka ya 90 zana hizi za kuhusu utandawazi zilivyoanza kuingia katika mataifa yetu, nadhani naweza nikasema kwamba tulipupia kwa maana ya kuingia kwenye dhana yenyewe na practice zenyewe za utandawazi, kwa sababu inawezekana tulikuwa hatujajiandaa. Utandawazi ni kwamba dunia iko imeunganika sana, tuko pamoja sana, tunaweza tukashiriki wote kwenye uzalishaji, kwenye maamuzi na nini, lakini si kweli kwamba kwa mfano kwenye uchumi, biashara, kwamba sisi wote tuko kwenye free market. Sasa Tanzania inawezaje kuwa kwenye free market na Marekani? Sisi tunaweza tukashindana na Marekani kwenye soko kwa mfano la dunia? Haiwezekani. Sasa viongozi wengi wa Afrika kuanzia miaka ya 90 na mpaka leo ni kwamba walivamia dhana ya utandawazi wakizani kwamba sisi wote tuko connected na dunia bila kuchukua hizo protection. Hilo ni moja. La pili, umeongelea kuhusu viongozi waliopita. Maoni yangu ni kwamba wakati huo wakina Nyerere wanakuwa na mawazo yale, wanaanzisha mawazo ya kisiasa, wakina Nkrumah, wakina nani, walisapotiwa na wasomi. Yani nyuma yao kulikuwa kuna wasomi, intellectuals kwa maana. Kwa mfano nikupe mfano Nyerere, Mwalimu Nyerere wakati anakuja na dhana za hizi ujamaa na kujitegemea, alikuwa na wasomi nyuma. University of Dar es Salaam, mwalimu wetu anatuambia ilikuwa ni center ya discussion kuhusu mambo haya ya ujamaa na kujitegemea. Kwa hiyo kulikuwa kuna backup ya wasomi nyuma ya kusambaza hizo dhana na mawazo ambayo waliya challenge wakati mwingine waliyakubali na nini. Ni tofauti na sasa. Sasa hivi kwa bahati mbaya ni kwamba wale ile group la intellectuals wasomi, vyuo vikuu havijafanya kazi yake kwa kiasi kikubwa, kwa mimi ninavyoona, sijui kwa sababu ya mazingira, kusaidia watawala, viongozi, mawazo yao yasambae kwa haraka kwenda kwenye sehemu hizi za chini, kwa sababu unaweza ukawa tu na chuo kikuu kina mtrain mtu kuwa mfanyakazi, kajitume afanye kazi, lakini kama hamna dhana, kuna ile philosophy ambayo nchi inaenda nayo, ni kwamba mnapoteza ile. So, kwa Nyerere alikuwa na watu nyuma wasomi, na ndio maana kwa mfano nimetolea mfano University of Dar es Salaam, kulikuwa kuna wasomi wengi wanakuja kutoka Latin America, kutoka Afrika ya Magharibi, Afrika ya wapi, wanakuja University of Dar es Salaam, wanajadili kuhusu mambo ya Afrika. Sio University of Dar es Salaam, ukienda Makerere, ukienda University of Nairobi, kote huko ilikuwa ni sehemu platform vyuo vikuu na hizi intellectual platforms kujadili na kuangalia namna gani jamii inaweza ikatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa ni tofauti na leo. Leo hakuna hizo, huwezi kusikia kwenye vyuo vyetu, kwa bahati mbaya tunasema kwenye vyuo vyetu na maeneo mengine ambazo ni intellectual platforms wakitoa hii support kwa watawala na viongozi wa kisiasa ili kufikisha mawazo yao kwenye umma. Huo ni mtazamo wangu mimi.
Sasa kwa kipindi hiki ambacho tunasema ni miaka 60 tangu nchi nyingi za Afrika zilipoanza kuwa huru na tangu kuanzishwa pia kwa umoja huu, kumekuwa na ndoto pia ya kuiunganisha Afrika ili iwe na nguvu Ya kujisimamia yenyewe kisiasa, ya kujenga uchumi wake yenyewe, ndoto ambayo mpaka sasa haijatimia. Unadhani nini kinaweza kufanya kutimia kwa ndoto hii ama haiwezekani?
Mimi sio mtu wa kukata tamaa sana, lakini kutokana na mazingira yalivyo ya sasa, siasa za kidunia zilivyo, ni ngumu sana kuwa na umoja wa Kiafrika kwa sababu sisi wenyewe nadhani Afrika tumekuwa tukiangalia sana nje ya Afrika. Sasa hivi nguvu iliyopo kubwa sana ni Afrika kuchagua kati ya mihimili miwili ya dunia. Yaani sasa hivi Waafrika tunalazimishwa tuchague either tuwe upande wa North kwa maana ya Marekani na Magharibi, au tuwe upande wa China sasa kwa maana ya China, Urusi na hizi nchi ambazo zinachipuka na ambazo ndio Global North yenyewe. Sasa tunalazimika kuchagua upande kati ya hiyo mihimili miwili. Kwa Afrika yenyewe watu walikuwa na dhana ya kuunganisha Afrika iwe moja, walikuwa ni kwa mfano Colonel Muammar Gaddafi, lakini tunajua ni mtu alikuwa na ndoto hiyo na alikuwa anafanya harakati za kuhakikisha hilo linafanyika, lakini ilipofikia wakati anapata matatizo, hata Waafrika tulikaa kimya. Sasa pengine labda kama nilivyosema mwanzo, kila kizazi, kila generation, maana kila generation na wakati wake, pengine si wakati wa generation hii. Tusubiri miaka mingine labda 50 huko pale ambapo Afrika itakuwa imejikomboa kiuchumi. Kitu kikubwa ambacho tunaweza tukajivunia ni kwamba kwa miaka zaidi ya 10 sasa Afrika imepunguza migogoro. Sisi wakati tunakuwa ilikuwa huwezi kufungua taarifa ya habari mchana bila kusikia kuhusu mauaji Afrika, yaani migogoro inayotokana, migogoro ya sisi kwa sisi. Lakini na kuhakikishia leo ni mgogoro wa Sudani tu nadhani ndio ambao unatishia amani ya Afrika. Sehemu nyingi migogoro iliyokuwepo Rwanda, Burundi, Kongo ipo, lakini sio sana, huwezi kulinganisha na miaka 20 30 iliyopita. Maeneo mengi tumetoka huko kwenye hizo vurugu na nini. Inawezekana ni hatua njema na ni alama njema kwa maana kwamba inawezekana labda baada ya miaka 20 30 tukapata huo tunaoita Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika yani umoja ambao ni una nguvu za kiuchumi lakini una nguvu za kisiasa. Hilo ni jambo ambalo tunaweza tukashukuru sana. Kwa sasa Afrika kwa kiasi kikubwa tumebaki tunasikiliza tu migogoro nje ya Afrika, sijui nchi za Kiarabu huko, nchi za Ukraini na Urusi, lakini sio Afrika. Afrika kidogo kuna amani. Kwa hiyo ni fursa ya kufanya mambo makubwa ya kiuchumi, kwa sababu huwezi kufanya uchumi wakati security ni mbovu.
Kuna ukombozi mwingine ambao unazungumzwa pia ambao inaonekana bado unahitajika na huu ni ukombozi wa kifikra, kwa sababu kila kitu kinaanzia kwenye fikra. Hata huo uchumi unaozungumza, hayo tunazungumza lazima yaanze kwenye fikra. Mindset, namna ambavyo Waafrika wanafikiri, namna ambavyo Waafrika wanafikiri kuchukua maamuzi juu ya matatizo yao ni jambo ambalo bado imekuwa changamoto. Inaonekana ni kwamba kuna watu wanafikiri kwa niaba yao. Unadhani hili lina uhalisia?
Ni sahihi kabisa, nakubaliana na wewe. Yaani nimetoa mfano hapa, ukiangalia kwa mfano mtu kama Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere alikuwa msomi. Watu kama wakina Kwame Nkrumah, wakina Banda, wakina nani walikuwa ni wasomi. Hao waliandaliwa, pamoja na kwamba waliandaliwa Ulaya na wapi, lakini walikuwa ni wasomi. Maana yake ni kwamba ukombozi wao, dhana yao kuhusu ukombozi walizipeleka kisomi, na sio kuwa wasomi tu. Pia kama nilivyosema, walipata backup ya wasomi wa vyuo vikuu. Nyerere kwa mfano, mawazo yake kuhusu ujamaa na kujitegemea, alikuwa anakwenda University of Dar es Salaam anaongea, watu wanamchallenge. Ile ilikuwa ni namna nyingine ya ukombozi wa kifikra, kama unavyosema kwamba kama tunataka kujikomboa ni lazima tuanze kwenye fikra. Sasa shida ipo hapa ni kwamba viongozi wetu wa sasa wa nchi nyingi Afrika Sio wasomi, yani sio na hapa kuna kwenye Kiswahili kidogo nitapata shida, kuna watu waliokuwa educated na kuna intellectuals. Ni vitu viwili tofauti. Sasa viongozi wetu wengi Afrika, they are not intellectuals, ni wasomi tu, wamemaliza, wanaitwa wengine maprofesa, madaktari, lakini hawana, si wasomi, yani mawazo yao haya hawawezi kuyapeleka kwa wasomi yakajadiliwa. Kwa mfano Mwalimu Nyerere alikuwa anaandika vitabu na watu wanamkosoa. Viongozi wetu sasa hivi, kwa maana ya viongozi wetu wanaandika vitabu wakisha staafu, wakisha kuwa wanakula pension zao. Sasa tunahitaji sasa kwa maana unapoongelea swala la ukombozi wa kifikra ni kwamba tuwe na viongozi ambao ni wasomi ambao wanaweza wakatengeneza mawazo ambayo yanakuwa supported na platforms kwa mfano za vyuo vikuu na hizi elite nyingine. Kwa hiyo nadhani turudi kwenye msingi huo ambao walikuwa viongozi waliopita wakina Nyerere, kurudi kwenye staili hiyo ambayo nimeiongelea. Mimi kwa upande wangu naona ni bora zaidi kuliko namna jinsi mambo yanavyokwenda sasa hivi.
Ndiyo.
Ukombozi wa kifikra ni bora zaidi na ni muhimu zaidi. Ukisikiliza mijadala kwenye siku hizi, kwenye mijadala yetu kwenye vyombo vya habari, mitandao ya kijamii kuhusu mifumo ya elimu na nini, unaona kwamba kuna shida somewhere, yani kuna shida somewhere. Vyuo vikuu vilitakiwa viwe sehemu ya ukombozi huo wa kifikra, sio sehemu ya kuzalisha mechanics, mtu ambaye anakwenda kuwa nani mechanics, lakini ukombozi wa kifikra. Atakuwa mechanics, lakini kifikra ni mtu ambaye anaamini katika kujikomboa.
Ndio. Tulizungumza hapa tokea awali kama ukombozi huu wa bara la Afrika unaenda kwenye hatua tofauti tofauti.
Ndio.
Tulianza kwenye utawala, sasa hivi tunakuja tunaangalia upande wa uchumi. Sasa kwa takwimu tu za mwaka 2020 kwa mfano, tunaambiwa zaidi ya dola bilioni 73 China inazidai nchi za Afrika.
Yeah.
Na tumeshuhudia baadhi ya nchi ambazo China imekuwa ikizidai inachukua baadhi ya maeneo nyeti, ikiwemo viwanja vya ndege, ikiwemo maeneo tofauti tofauti. Sasa hatuoni kama hii inaweza ikapelekea baadhi ya utawala ukaja tena upya, tukawa tunatawaliwa, kwa sababu deni hili ni kubwa na zinaonekana nchi nyingi zinashindwa kulipa deni kama hili, hasa hasa kutoka kwa China ambayo ulizungumza awali, itabidi either uende magharibi au uje China. Una mtazamo gani katika hili? Maana naona kama nchi yetu itaanza, Afrika yetu itaanza tena kutawaliwa, kwa sababu baadhi ya maeneo yanachukuliwa, watachukua mgodi, watachukua kiwanja cha ndege na hivyo tena.
Ndiyo, wasiwasi upo, wasiwasi hatuwezi yani kukataa kwamba hakuna huo wasiwasi, na hatuwezi kukataa pia kwamba haya mambo hayatokei. Ni kweli yanatokea, tumeona nadhani ilikuwa ni Zambia, kuna baadhi ya nchi pia hata huko Asia ni Sri Lanka niliona. Sasa ni kweli kabisa kwamba haya mambo yanatokea, lakini lazima tukubali ukweli. Kwa nini nchi zetu zinakopa China na nchi zingine kwa maana ya mikopo mikubwa ambayo collateral unakopa alafu collateral unaweka bandari kwa mfano, unaweka chochote kile ambacho ni ndio sehemu ya uchumi wa nchi, umeona. Sasa shida ni moja, mimi sidhani kama kukopa kuna shida, yani kwamba kama tunakopa alafu tunazalisha na ili turudishe hiyo pesa, mimi sioni kama kuna shida. Nchi zetu nyingi za Kiafrika tuna tatizo kubwa la rushwa, tuna matumizi mabovu ya resource kwa ajili ya, yani kwa maslahi binafsi. Kukopa sio shida. Kukopa unaweza ukakopa ukazalisha na ukarudisha, umeshaona. Na aina gani ya mikopo tunayochukua ndiyo hiyo ambayo kama nimesema, yani mikopo inakuwa ya masharti makubwa, pengine wakati mwingine mikopo inakuwa na riba kubwa. Sasa inapofikia wakati uwezo wako wa kuzalisha ni mdogo na umekopa kiasi kikubwa, lazima ushindwe kulipa. Sasa lazima kuwe na tahadhari kwa viongozi wetu.
Katika hii mikopo ambayo tunachukua China. China ni mshirika wetu mkubwa sana Afrika na yes, China ni mshirika wetu mkubwa tangu miaka ya nyuma, lakini wao wamepiga hatua na wanataka kupiga hatua zaidi. Sasa hivi wana ushindani mkubwa na mataifa ya magharibi na soko lake kubwa nani la China pengine ni huku Afrika. Ni lazima tuwe na wakati tunaenda tuwe tunapiga hatua kwa umakini ili kuhakikisha kwamba hii mikopo haituletei shida.
Nakushukuru sana.
Isiwe kausha damu.
Sio mikopo kausha damu. Asante sana, asante sana. Shukrani sana kwa kuzungumza nasi na shukuru sana, nikutakie pia na wewe heri ya siku ya Afrika ama siku ya ukombozi wa Afrika na asante sana kwa kutenga muda wako kuzungumza nasi.
Tunashukuru sana, tunaendeleza ukombozi wa kifikra hapa Muslim University of Morogoro.
Wasalimie wadogo zetu hapa.
Haya, asante.
Kuna wakubwa zako pia wanasoma pale. Ni Fadhili Mtani ambaye ni mhadhiri wa historia kutoka Chuo Kikuu cha Kiislamu cha Morogoro, tukizungumza naye kuhusiana na siku ya Afrika na historia yake.